Yes, kama ilivyo kawaida inapokuwa imetokea misiba, mara nyingi ni sehemu ambazo watu huwa wanapatana, lakini wakati mwingine ndo sehemu za watu kununuliana ugomvi. Sasa hii kwa mzee Jengua ambapo alipokuwa siku yake ambapo alikuwa anaenda kupumzishwa katika nyumba ya milele tuseme, au nyumba yake, maisha yake moja kwa moja ya milele, kulitokea ugomvi mkubwa sana, na hii ni moja ya vitu ambavyo au mara chache sana vinatokeaga. Sasa mzee Jengua alipokuwa anazikwa au kabla hajazikwa, watu walikuwa wamekusanyika maeneo ya nyumbani kwake kwa ajili ya kusubiria mazishi. Sasa mara nyingi huwa watu wanakuwa wanapika chakula ili waweze kula chakula na ndipo waweze kumsindikiza au kufanya mazishi kwa mara ya mwisho. Sasa hii imetokea tafrani pale baada tu ya Doki Wenceslaus ambaye ni mwanamuziki lakini pia ni mtangazaji wa EFM, ameweza kuleta tafrani kubwa katika msiba huo. Moja kati ya tukio la kushangaza na lililoleta aibu msibani kwa mzee Jengua ni sitofahamu iliyotokea ya kurushiana maneno kwa msanii wa filamu na Doki Wenceslaus na mwanamke mwenzie ambaye jina lake bado halikufahamika. Chanzo cha ugomvi wa maneno hayo ni Doki Wenceslaus kudai kuwa baadhi ya wanawake waende jikoni kufanya kazi za kwenye msiba na sio kukaa bure, kwani hawakuja kuuza sura au kushangaa wala kupaka makeup msibani hapo. Mwanamke huyo alimjibu Doki Wenceslaus kwamba amekuja kumzika kaka yake mzee Jengua kwa amani na sio kugombana katikati ya watu. Pia amesema anaumwa hivyo asingeweza kwenda jikoni. Na unaweza ukatazama kipande hicho mtazamaji ukaelewa ni nini ambacho kinazungumziwa. Mara nyingi wanawake wengi wa mjini Dar es Salaam wamekuwa wamekaa, unapotokea msiba wao wanakuwa wanakaa tu sehemu wanasubiri vitu vingine vikae sawa basi, na kwenye swala la kula wanakuwa namba moja kukimbilia huo msosi. Sasa hiki kitu sijajua kwa wadada wengi inakuwaje, lakini kwa huyu Doki Wenceslaus ameona kama hii kitu si cha kiungwana, ameweza kulitolea shati na mpaka kwanza kurushiana maneno na huyo mdada. Sasa hii kitu imeweza kuleta hiyo ugomvi, na sijajua kwako mtazamaji, labda na wewe nikuulize swali, vipi kwa wanadada au wamama wanapokuwa wameenda katika maeneo ya msibani na wao kukaa kimya na kutofanya jambo lolote zaidi ya kukaa na wanaume kupiga stori, fulani uko wapi, njoo hapa, vitu kama hivyo. Na mara nyingi mwenyewe huwa nakeleka sana, kwa sababu wewe mwanadada au mwanaume kwenda msibani si kwenda kukaa, na ndio maana wanaume inapotokea janga lolote la kuweza kutoa msaada, aidha wa nguvu au hata wa kifedha, wanakuwa wanajumuika pamoja. Mara nyingi kwenye swala la nguvu ninamaanisha kwenye kutengeneza mahema au kuandaa mazingira gani ya pale, anaotumia nguvu yoyote ile, wanaume wanakuwa mstari wa mbele, lakini wadada wengi wao wanakuwa wamepiga makeup, mapowder ya kutosha, lakini wao wamekaa wametulia wakisubiri tu msosi wengine waletewe. Na wanaoletewa au wanaoleta huo msosi ni wadada wenzao ambao wamekaa jikoni, wameona wamekuja msibani, maana hasa lengo la kwenda msibani ni kwa ajili ya kusaidia katika lile swala lolote au jambo lolote ambalo linaweza kutokea katika hilo eneo. Sasa hii wadada inakuwa inawaangusha sana na inawafelisha. Mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako na wewe binafsi ukaelezea ni vipi au ni namna gani kwa wale madada au wengine anaita maslahi queen, naenda msibani akaoshe sura akaonekane pale, alafu mwisho siku hajumuiki kwa lolote, si kwenda jikoni wala kufanya lolote. Hii kwako wewe imekaa vipi? Mimi kwangu binafsi naona kabisa huu ni ujinga ambao bora hata ungekaa nyumbani kwako usingekuja kujumuika na sisi msibani, kwa sababu lengo la wewe kuja msibani ni kuja kujumuika na kuonyesha au kujitoa. Maana kama umeweza kutoa muda wako kuja hapo msibani au kwenda msibani, basi onyesha nguvu ukiwa unafanya lolote, unajumuika kwenye mitikasi yoyote inayotokea katika ile eneo la msiba, na chochote kinachotokea kwenye eneo la msiba na chochote, ina maana wewe ndo mchango wako mkubwa, maana sio kwenda kukaa kunyosha miguu au kwenda kuuza sura tu na mazingira mengine kama hayo, mtazamaji. Na hii imelitolea shati Doki Wenceslaus Ameona huu ni ujinga uliopitiliza, akaona avue shati aanze kurushiana maneno na huyo mdada. Sasa hii naweza nikasema ni varangati ambayo inaweza katokea, na naamini kabisa inaweza ikawa funzo kwa wadada wengine ambao wanakwenda misibani na wakienda katika maeneo ya msiba na wao wamekaa wamerelax na wanasubiria msosi, na kwenye swala la msosi wanakimbia, wanakuwa nambari moja kwenye mstari kwa ajili ya kwenda kuchukua chakula. Na hii imekuwa ni janga ambalo wanawake wengi linawasumbua. Maana wewe kama ni mdada, kazi yako unajua kabisa hizi kazi za jikoni sawa zinafanywa na wanaume, lakini panapokuwa na wanawake basi wao wanawake upande wao jikoni na wanaume kunakuwa na kazi zao za kiume. Mtazamaji, toa maoni yako kupitia hapa hapa. Lengo letu kubwa ni kukufanya wewe uburudike, uweze kupata taarifa. Lakini pia mzee Jengua ameweza kuzikwa maeneo ya huko kwao Mburahati, yani kwake Mburahati, katika makaburi ambapo amelala, amepumzishwa moja kwa moja, ambapo hatutajumuika naye tena. Imeisha hiyo mtazamaji, hatutaonana naye tena zaidi ya kumtazama kwenye kazi zake zile ambazo amezifanya, lakini kwenye kazi mpya hatutamwona tena mzee Jengua, aidha katika kazi ambazo zilikuwa zimeshatengenezwa na yeye akiwa hai, lakini sio kwa project mpya au kwa kazi mpya ambayo yeye anaweza akahusishwa. Mtazamaji, unaweza ukatuambia na wewe hapo mtazamo wako katika hili la madada kukaa sehemu kwenda msibani na wao wanachilia, hakuna chochote wanachokifanya. Toa maoni yako, langu jina Msadati, na nikukumbushe tu kwamba huyu mzee kifo chake kimekuwa ni cha ghafla, lakini naweza nikasema hivyo japo inasemekana alikuwa anasumbuliwa na kiharusi. Kiharusi ni ugonjwa ambao kwa Kiingereza wanasema ni stroke. Stroke ni ugonjwa ambao unaweza ukapoza upande mmoja au ukapoza mwili mzima, lakini unakuwa upo hai. Na hili gonjwa au ugonjwa huu unawasumbua wazee wengi kuanzia umri miaka 50 na kwenda juu, wanakuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi. Mtazamaji, hili ni tatizo kubwa ambalo wengi linawasumbua na linawakumba, na kiharusi imekuwa ni tatizo ambalo linaua wanadamu wengi sana duniani, sio tu Tanzania bali duniani. Wanawake, watu wengi sana wamekuwa ugonjwa umekuwa upo katika namba moja au namba kubwa kabisa ya kuua watu duniani kutokana na huu ugonjwa, na wengi wao wazee. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo yanaua watu wengi, lakini huu pia umekuwa umechukua mstari wa mbele. Jengua hatuko naye, Jengua tushamzika, Jengua mzee wetu ameshapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Bado kwetu sisi ambao tupo hai tuendelee kutafakari na kuna tukimwomba Mungu, kwa sababu safari yetu ni moja na hakuna atakayesalia milele, hakuna atakayebaki milele. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima afe, na hiyo ni kanuni. Hakuna kukwepa, hakuna kupinga, hakuna kukwepesha. Na hapo si tajiri wala maskini, wote lazima tuulambe umauti na wote lazima tuzikwe na tufe. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu ni kujiandaa katika safari ambayo hatuijui mwisho wake iko vipi. Mtazamaji, yalikuwa ni hayo tu ambayo yametokea katika msiba wa Jengua. Hiyo ni sintofahamu ambayo ameweza kuibua Wenceslaus au Doki Wenceslaus ambaye ni mwimbaji lakini pia ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia Bongo Movie, lakini pia ni mtangazaji wa EFM. Kama una maoni yoyote unaweza kaandika hapo chini na sisi tukajua ni nini kinachoendelea au vipi mtazamo wako kuhusiana na hawa wadada ambao wanakwenda misibani. Lengo lao kubwa ni kwenda kutafuta wachumba, wengine wanasema, wengine wanaenda kudanga, kitu ambacho imekuwa ni tatizo na imekuwa ni shida kubwa sana kwa dada zetu. Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati, asante, bye bye.